Jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Bwana Bwana asifiwe. Acha niseme asubuhi ya leo nimeokoka. Hakika Yesu ni Bwana. Amekuwa msaada wangu na amekuwa kimbilio langu. Na mchana wa leo nimesimama mahali hapa nikiwa nimeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kumshukuru Bwana hata ni kwa sababu ya kunilinda na kunihifadhi. Amekuwa Mungu wa karibu sana, nami hakika nasikia kumtukuza na hata kumuinua. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao hawanijui, kwa wale wageni, majina yangu naitwa Mary Wangige. Bwana asifiwe. Nami asubuhi ya leo nimekuja wapendwa, na sijakuja hivyo tu, nimekuja na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo sijakuja na maneno yangu, nimekuja na neno la Bwana, maana ni Bwana ametumana ya kwamba tukaweze kuwanenea. Bwana asifiwe. Hakika nasikia kumshukuru Bwana ni kwa sababu ya neno la mchana wa leo, ambao walikuwa hapa masaa ya asubuhi kwa ibada ya asubuhi. Nataka kusema ya kwamba neno ambalo lilihubiriwa asubuhi ndilo hata na mimi nimekuja kuwahubiria. Bwana asifiwe. Sijui Roho wa Bwana alikuwa anaendaje na kulikuwaje. Bwana asifiwe. Maana hata kile kitabu kilichosomwa asubuhi hicho hicho ndicho Bwana amenipea. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nasikia maneno haya yakipigika muhuri katika moyo wangu ya kwamba Roho wa Bwana huwa ananena. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu hakika amenena katika ibada ya kwanza, na hivyo hivyo ndivyo atakavyonena katika ibada ya pili. Bwana asifiwe. Nasikia kumshukuru Bwana. Wakati aliyekuwa akihubiri asubuhi, wakati alipokuwa anahubiri, tulikuwa tumekaa na kile yeye, nikamwambia we, hebu sikia yeye anasoma mahali penye naenda kuhubiri. Bwana asifiwe. Na nikasikia ndani yangu ya kwamba huyo ni Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Nimekuja asubuhi ya leo kuambia ya kwamba fear not, the battle is not yours, the battle belongs to God. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia kwamba usiogope, maana vita si vyako, vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe. Sio wewe utakayepigana, ni Bwana atakayekupigania. Bwana asifiwe. Nyakati hizi tunazoishi ni nyakati zina ugumu mwingi, ni wakati kuna vita nyingi, lakini mchana wa leo nimekuja kukwambia nini mpendwa, ya kwamba usiogope, maana vita si vyako, vita ni vya Bwana, na ametangaza ya kwamba atatushindania. Sijui kama wewe utashindaniwa, sijui kama wewe utaogopa, sijui kama wewe utatoka katika njia za Bwana, maana ukitoka hautashindaniwa. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nimekuja kukwambia nini mpendwa, hakika vita ni vya Bwana. Ukikaa katika njia zake atakupigania, maana ametuahidi asubuhi ya leo na mchana wa leo ya kwamba yeye yuko tayari kutupigania. Ni kwa sababu vita si vyetu, bali vita ni vyake yeye Bwana. Bwana asifiwe. Nataka tukaweza kuona neno katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles 20, kuanzia hapo mstari wa kwanza. Tutasoma mahali parefu na tutaenda tukisoma polepole. Tutasoma mahali parefu, lakini kwa sababu tulikuja kusikia neno la Bwana, kwa hivyo tutaweza kusikiliza na tuanze kusoma. Si kila mtu amepata mahali pale. Mambo ya Nyakati wa Pili 20, Second Chronicles 20 kuanzia 1. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi: baada ya wana wa Moabu na wana wa Amoni pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, na wakujia jamii kubwa juu, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo la bahari, na tazama wako katika Hasani Tamari in Engedi. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu ni mfalme ambaye alikuwa anaitwa Yehoshafati, na Biblia inasema ya kwamba kukatokea wa Moabu ambao walipanga vita kubwa juu yake, na wakapanga ya kwamba watakuja kumpiga na kumwangamiza yeye pamoja na Waisraeli. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba walipopanga ya kwamba watakuja kumwangamiza, Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka mji wote wa Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Yehoshafati alisikia ya kwamba kuna vita imepangwa juu yake, alisikia ya kwamba ataenda kumtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yehoshafati alisikia ya kwamba atamtazamia Bwana, na akaambia watu wa Yuda ya kwamba waweze kufunga na kuomba, na ili Bwana akaweze kuwapigania. Bwana asifiwe. Sijui wewe unapotangaziwa vita zako, wewe huwa unafanya nini? Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia asubuhi ya leo ya kwamba vita zitakapoinuka, ya kwamba ugumu utakapoinuka, mpendwa, sikia ya kwamba utamtazamia Bwana, sikia ya kwamba utamtafuta Bwana, maana yeye peke yake ndiye aliye na msaada wetu. Biblia inasema ya kwamba wakati huyu mfalme alisikia ya kwamba kuna vita imetangazwa juu yake, aliwaita watu wake na akawaambia ya kwamba waweze kufunga na waweze kuomba, na ili Bwana akaweze kuwapigania. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nimekuja kukwambia kwamba mpendwa, wakati vita zitakapoinuka, wakati utasikia kwamba umelemewa sana, wakati ya kwamba utasikia umesukumwa sana, nimekuja kukwambia kunaye Mungu anayejua kupigana, kunaye Mungu anayejua kushindania watu wake. Maana wakati watu hawa walipomuita, hakika hawakushindwa. Bwana aliweza kusimama pamoja naye, ni kwa sababu hao walimtazamia Bwana. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma hapo, tusome mstari wa 5 na wa 6. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya, akasema, E Bwana, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni, tena si wewe uwatawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako muna uweza na nguvu, usiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme alimkumbusha ya kwamba wewe Mungu ndiye Mungu ambaye una nguvu. Si ni wewe tu uko na ushindi, si ni wewe tu uko na uweza. Na akamkumbusha Bwana ya kwamba wewe peke yako ndiye tunayekukimbilia, maana wewe ndiye uliye na ushindi wetu. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma hapo mstari wa 7. Si wewe Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa hata milele, nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga wa hukumu, au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida zetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na wa Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako uliyoturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme aliweza kumwambia Bwana, wewe Bwana ndiye uliyepigana na ukapea wana wako katika nchi hii, na tazama tunakuja kupigwa. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba akamwambia Bwana, ni wewe peke yako tunayekutazamia, maana wewe ndiye ulipeana nchi hii. Bwana asifiwe. Sijui mchana wa leo wewe huwa unatazamia nani wakati shida na matatizo zinakuwa nyingi? Sijui moyo wako wewe huwa unatazamia nani? Sijui unatazamiaga nani akusaidie. Lakini nimekuja kukuambia nini mchana wa leo, ya kwamba wapendwa, msaada wetu uko katika Bwana, maana yeye ndiye mpiganaji wetu. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma hapo 13. Wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Ndipo Hazieli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yaeli mwana wa Tamani Akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda yote, nyinyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hii, kwani vita si vyenu, bali ni vya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazama wamekwea na kupanda Sairi, nanyi mtawapata penye shimo la bonde mbele ya jangwa la Yaeli. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakiwaza sana, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akamjia mmoja wao na akawaambia, Bwana amesema ya kwamba msiogope, maana vita si vyenu, bali vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe. Na watu hawa walipoambiwa ya kwamba wasiogope, hakika hawakuweza kuogopa tena, maana walijua ya kwamba ni kweli vita si vyao, bali vita ilikuwa ya Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Bwana aliweza kuwapigania ni kwa sababu mioyo yao ilijawa na nguvu. Bwana asifiwe. Unapoona watu wakiambiwa ya kwamba wasiogope, kusema ukweli ni kweli walikuwa wameogopa. Bwana asifiwe. Na ni kwa sababu walikuwa wameogopa, wakaambiwa ya kwamba wasiogope. Bwana asifiwe. Hata na wewe najua, hata wewe na mimi, wakati mwingine huwa tunaogopa. Wakati mwingine, wakati hali zinatusukuma, tunasikia kuogopa, tunasikia ni kana kwamba hatutaendelea tena. Tunapoangalia jeshi, tunapoona matatizo yalivyo mengi, hakika wakati mwingine mioyo yetu huogopa. Na ni kama vile tu hawa wana wa Waisraeli walikuwa wameogopa pamoja na mfalme wao. Lakini Biblia inasema nini asubuhi ya leo? Ya kwamba mmoja wao akajiliwa na Roho wa Bwana, wakaambiwa ya kwamba wasiogope, maana vita si vyao, bali vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia nini mpendwa mchana wa leo? Ya kwamba usiogope, maana vita si vyako, vita ni vya Bwana. Bwana atakupigania, Bwana atakushindania. Sijui ni nini hicho kinachokusumbua, sijui ni vita gani zimeinuka juu ya maisha yako. Yawezekana ni ndoa yako, yawezekana ni watoto wako, yawezekana ni biashara yako, lakini nimekuja kukuambia nini mpendwa? Kunaye Mungu anayetupigania, kunaye Mungu anayetushindania. Yeye anaweza mambo yote, hajawahi shindwa. Yeye ni mshindi wa ajabu. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma hapo chini. Biblia ikasema ya kwamba kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwenda kwa kupandia Sini, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yaeli. Hamuhitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Yehoshafati akainama kichwa kifudifudi, akaanguka mbele za Bwana. Yuda wote nao wakao Yerusalemu wakishuhudia Bwana, na Walawi na wana wa Makohathi na wana wa Wakorahi wakasimama ili kumsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba waliambiwa ya kwamba hamuhitaji kujipigania. Bwana asifiwe. Hamuhitaji kujipigania, munahitaji tu kusimama hivyo na ili mkaone Mungu wenu akiwapigania. Bwana asifiwe. Haya ni maneno yaliyotoka kwa Mungu ya kwamba wao wana wa Israeli wakaambiwa ya kwamba muhitaji kupigana, munahitaji tu kusimama, munahitaji tu kutulia na ili Bwana akaweza kuwapigania. Bwana asifiwe. Mpendwa, hauhitaji kupigana, hauhitaji kujipigania mpendwa, unahitaji kuangalia vita zingine na unatangazia kwamba kunaye Mungu anayeshinda. Unatangazia ya kwamba sitashindwa, unatangazia ya kwamba hutakufia mahali pale, ni kwa sababu kuna Mungu anayejua kupigana vita. Bwana asifiwe. Sijui ni vita gani unayopitia mtu mpendwa, lakini nimekuja kukwambia kwamba usiogope na usihangaike mpendwa, simama tu ukauone wokovu wa Bwana, maana Bwana atakuokoa, Bwana atakutoa mahali pale, hutakufia katika hizo shida zako. Bwana asifiwe. Kunaye Mungu atakayekuja kukuokoa. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma hapo. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka Wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, "Mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele." Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu nao na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa, kwani wana wa Amoni na wana wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri, wakawaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenzake. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi huyu mfalme akaambia watu wake ya kwamba mngoje na msimame muone Mungu wetu akitupigania. Na Biblia inasema ya kwamba walipoamka asubuhi na mapema, Biblia inasema ya kwamba Yehoshafati aliweka katika jeshi lake, aliweka wale waimbaji wazuri, akawaweka mbele. Biblia inasema ya kwamba walipoanza kumsifu Bwana na kumtukuza, nao maadui wao wakaanza kuangamizana. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hawa maadui wakaanza kupigana na hata wakaweza kuwamalizana wao kwa wao. Bwana asifiwe. Mchana wa leo nimekuja kukwambia nini mpendwa? Hauhitaji kushughulika na adui, inahitaji tu kumtukuza Bwana, inahitaji tu kuliinua jina la Bwana, inahitaji tu kumsifu Bwana na kumwambia Bwana ya kwamba wewe unajua haya, naye Bwana wetu ataweza kukupigania. Bwana asifiwe. Bwana wetu ataweza kukushindania, maana Biblia inasema ya kwamba walipomwamini Bwana na walipowacha vita zao Mungu awapiganie, nao walipoanza kumsifu Bwana, maadui wao waliweza kuangamizana. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuambia nini mpendwa asubuhi ya leo? Wewe usifocus kwa adui, maana maadui wako watamalizana wao kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Watamalizana na hawatakuona, hawatakufikia mpendwa. Ni kweli wakati mwingine huwa tunasukumwa sana, lakini nimekuja kukuambia nini mpendwa mchana wa leo, ya kwamba maadui wako watakutoroka, maadui wako wataangamizana wao kwa wenyewe. Bwana asifiwe. Sijui umesimamia upande gani, sijui wewe umemtazamia nani, sijui wewe unamtukuzana nani, lakini nimekuja kukuambia nini mpendwa, hauhitaji kupigana mpendwa, unahitaji tu kumuomba Bwana, unahitaji tu kumshukuru Bwana na ili aweze kupigana vita zako. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma hapo 23. Kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliowaondokea wenyeji wa mlima Seiri wakawaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu na mwenzake. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka chini, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafati na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari na thamani walivyojifua zaidi, walivyojifulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku 3 katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombariki Bwana. Kwa hiyo jina la mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda kwenda nyumbani mwa Bwana. Ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui wa Israeli. Basi akatulia Na maadui wao wakaweza kuuana, na walipouana, hakika hawa wana wa Israeli walienda wakaokota vitu ambavyo ni vya dhahabu. Watu ambao walikuwa wamepangiwa kuangamia, hakika walienda kupata vipawa na wakapata vitu vya dhahabu, wakapata vitu vilivyokuwa nyingi, hata wakaweza kuokota kwa siku 3. Bwana asifiwe. Biblia inaendelea kusema ya kwamba walipopigana na wakarudi kwao, na katika falme zote wakasikia kwamba hawa wana wa Israeli wameweza kupiganiwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba falme zote zikawa na hofu, ni kwa sababu walisikia ushindi ambao Bwana alipeana. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa? Ni kweli unapitia hali ngumu, ni kweli unapitia vita kali, lakini nimekuja kukwambia kwamba kunaye Mungu atakayekupigania. Bwana asifiwe. Na watu watakaposikia mpendwa yale Mungu amekufanyia, hakika watamtukuza Bwana na watasema ya kwamba kunaye Mungu anayesaidia watu wake, ya kwamba kunaye Mungu anayeponya watu wake. Bwana asifiwe. Tumekuwa na ushuhuda wa Mama Ken, akasema ya kwamba yeye alipona na akaona wengine wakikufa. Bwana asifiwe. Na kila mtu ambaye alisikia hiyo habari akasikia kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa? Yale Bwana atakayokutendea, ya wakati Bwana atakapokupigania na yale atakayokutendea, wakati watu watakapokuangalia, hakika watamtukuza Bwana, hakika watasema ya kwamba kuna Mungu mbinguni, maana yeye Mungu hupigania watu wake. Ni kweli hali ni ngumu, ni kweli wakati mwingine watu huwa wanamaliza na wewe, maana wanaona umefika mwisho. Wanapoangalia wanashindwa utaanzia wapi, wanashindwa utamalizia wapi mpendwa. Lakini nimekuja kukwambia nini mpendwa, asubuhi ya leo ya kwamba Bwana atakapokuja na apigane vita zako, watu watamtukuza Mungu wako, watu wataogopa Mungu wako na watasema ya kwamba kunaye Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Wacheni Bwana akaweze kutupigania. Nataka tuone neno lingine katika kitabu cha Second Kings. Second Kings 6 kuanzia mstari wa 14 mpaka 22. Hawa ni watu ambao Mungu aliweza kuwapigania na wakaweza kuona ushindi wa Bwana, nasi tunajifundisha kwao. Bwana asifiwe. 14 inasema hivi: Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake Bwana mtumishi wake akamwambia, ole wangu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Bwana asifiwe. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi, mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yake mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia, Elisha akamuomba Bwana akasema, wapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akawaambia, njia hii siyo na mji huu siyo, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana, wafungue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafungua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, E baba wangu, niwapige, niwapige? Akamjibu akamwambia, je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Bwana asifiwe.
Elisha akawa akitafutwa na huyu mfalme wa Shamu. Ni kwa sababu hakika walikuwa wakipanga vita, walikuwa wanapanga vita ni kwa ajili ya jeshi hili la Bwana. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakipanga vita na huyu mtumishi wa Bwana Elisha, Bwana alikuwa akimuonyesha wakati wowote wanapanga mabaya, Bwana alikuwa akimuonyesha, na yeye alijua ya kwamba wanakuja kupigwa. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba jeshi hilo ambalo ni maadui wao wakajikusanya na wakasema ya kwamba tunaenda usiku na ili kwenda kuvamia na kutafuta yule mtu ambaye anaona hayo maono, ya kwamba tunapopanga tunashindwa kupigana ni kwa sababu yeye anaona mbele. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Elisha alipoamka asubuhi akafungua na akaangalia nje, akapata jeshi kubwa limewazingira, na akarudi akamwambia Elisha ya kwamba mtumishi wangu, huku nje tumezungukwa na maadui, huku nje kuna magari na farasi, huku nje kuna watu walio na silaha, na hakika tumekuja kuangamizwa. Biblia inasema ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana akamwambia mtumishi wake ya kwamba na Bwana akufungue macho na ili uweze kuona. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Elisha Bwana akaweza kumfungua macho, na alipomfungua macho akaona jeshi kubwa ambalo lilikuwa limewazingira, akaona moto mkubwa ambao ulikuwa umewazingira, ili kwamba hawangeweza kufikiwa na adui. Bwana wa utukufu atukuzwe. Wapendwa, nimekuja kusema nini mchana wa leo? Ya kwamba kunaye Mungu anayetuchunga. Ni ukweli wakati mwingine huwa tunasikia ni kana kwamba tumeachiliwa, lakini nakuombea nini mchana wa leo mpendwa, ya kwamba Bwana akakufungue macho ukaone jeshi ambalo liko upande wako, ukamwone Mungu mkuu ambaye ako upande wako. Mpendwa, maadui hawatakuangamiza, maadui hawatakumaliza, maana kunaye Mungu anayetulinda, kunaye Mungu anayetuhifadhi. Bwana asifiwe. Huyu alipofunguliwa macho aliweza kuona vizuri na akaona waliokuwa upande wao walikuwa wengi kushinda waliokuwa upande wa adui. Mpendwa, walio wengi wako upande wako, upande wa adui hakuna wingi. Hata kama wanaweza kuwa na namba nyingi, nimekuja kukuambia nini mpendwa? Sisi hatupigani kwa wingi, tunapigana kwa nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. Mungu wetu atakuja kutupigania, Mungu wetu atakuja kutushindania. Maadui hawatatuangamiza. Ni ukweli wakati mwingine huwa wanakuja na tunaona ni kana kwamba hatutaisha, lakini mpendwa, hautaisha, maana kunaye Mungu atakayetusaidia, kunaye Mungu anayetufunika, kunaye Mungu anayetuzingira. Mpendwa, adui hawatatuona. Ni kweli wakati mwingi watajaribu, lakini hawatatumaliza. Hatutaishia katika kambi za maadui wetu. Mungu wetu atatupigania, kama aliwapigania watu hawa, yuko tayari kutupigania mpendwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba waliweza kuwachukua wale maadui wao, maana mtumishi wa Bwana aliomba na akawaambia Bwana, na macho yao yakaweza kufumbwa na wakawa vipofu, hawakuweza kuona, hawakujua wanaenda wapi. Yule waliyekuwa wanamtafuta wamwangamize, huyo ndiye aliyewaongoza. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba walipofika katika ile nchi ya Samaria, Biblia inasema ya kwamba wakapewa chakula, wakakula na wakakunywa, na wakaachiliwa warudi kwa mfalme wao. Bwana asifiwe. Mpendwa, maadui watakutafuta lakini hawatakuona, maana kunaye Mungu anayekuchunga, kunaye Mungu anayelinda watoto wako. Mpendwa, watoto wako hawataangamizwa na shetani, watoto wako hawataishia kwa pombe, ndoa yako haitaisha mpendwa. Kuna Mungu atakayetupigania. Wacheni tukauone ukuu wa Bwana, wacheni Mungu wetu akatufungue macho na ili tuweze kuona nguvu zake zilivyo mingi, na ili tuweze kuona ushindi wake ulivyo karibu nasi. Mpendwa, usikubali moyo wako kuogopa, usikubali kuhangaika mpendwa, usikubali kuona wingi wa maadui. Sikia kwamba utamtazamia Bwana, maana ukimtazamia utaweza kumuona na utaweza kuona ushindi wake. Bwana asifiwe. Nimekuja kuambia kwamba sisi ni washindi na sisi hatutashindwa. Bwana asifiwe. Nataka tuone neno lingine katika kitabu cha First Samuel. First Samuel 17 17 45 mpaka 47. First Samuel 17 kuanzia 45 mpaka 47. Biblia inasema hivi: Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na mfumo na mkuki, Bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Acha turudie. Bwana, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi, Mungu wa jeshi la Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya jeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli, nayo jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Bwana asifiwe. Huyu ni Daudi wakati alipokuwa akipigana na Mfilisti. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi aliposikia kwamba vile Mfilisti amewatisha watu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba yeye hakuweza kumuogopa. Na wakati watu wengine walikuwa wanaogopa, Biblia inasema ya kwamba Daudi alisongea kwenda mbele na akamwambia Mfilisti, sikia hivi ya kwamba mimi sijakukujia kwa vitu hizo mingi, sina silaha kubwa, lakini mchana wa leo nimekukujia na jina la Bwana. Bwana asifiwe. Mpendwa, Daudi aliweza kushinda. Hakushinda ni kwa sababu alikuwa na vitu nyingi, hakushinda ni kwa sababu alikuwa na silaha nyingi. Alishinda maana alimwendea Mfilisti na alimwendea na jina la Bwana. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba mchana wa leo Bwana atakuwa mikononi mwangu, na mimi mchana wa leo kichwa chako na nyama zako nitazipea ndege wa angani, na wanyama wa nchi watakula mizoga yenu. Bwana asifiwe wapendwa. Kunaye Mungu anayejua kupigana vita, maana alimpigania Daudi. Licha ya kwamba Daudi alikuwa mdogo, lakini yeye alienda na jina la Bwana. Sijui mchana wa leo wewe huwa unaenda na jina gani? Sijui wewe huwa unaenda na jina la nani? Sijui kama wewe unaenda na jina la familia yenu. Mpendwa, majina ya familia yenu inaweza kushindwa. Bwana asifiwe. Sijui wewe unaendea adui na majina ya akina nani, na nguvu kutoka wapi, na silaha kutoka wapi? Lakini nimekuja kukwambia nini mpendwa mchana wa leo, ya kwamba sikia kwamba utakabiliana na adui na kwa jina la Bwana na kwa kumuomba Bwana, naye Bwana atakupigania. Bwana asifiwe. Kama alipigania Daudi, hata nawe unaweza kupiganiwa, hata nami naweza kupiganiwa mpendwa. Huu si wakati wa kuogopa. Ni kweli hali zimekuwa ngumu, ni kweli uchumi umekuwa mkali mpendwa, lakini tutaenenda kwa jina la Bwana, maana Mungu wetu ni zaidi ya uchumi. Mungu wetu ni zaidi ya matatizo tunayopitia, naye yu tayari kutupigania, yeye yu tayari kutushindania. Mpendwa, usiogope, mpendwa, usihangaike, usiende kutafuta miungu mingine. Sikia kwamba utamtazamia Bwana, sikia kwamba utamtafuta Bwana, maana yeye ni mpiganaji hodari. Bwana asifiwe. Ni mambo gani? Ni jambo gani utalifanya ili Mungu aweze kukupigania? Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni kumuomba Bwana. Bwana asifiwe. Katika hapo Second Chronicles 20 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema ya kwamba Yehoshafati alitangaza maombi na walipoomba Mungu aliweza kuwashindania. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama utaweza kushinda adui mpendwa, ni kwa kuomba tu. Sikia kwamba wakati wote utaenda mbele za Bwana. Sikia wakati wote ya kwamba utamtafuta Bwana. Sikia wakati wote utalitafuta jina la Bwana. Sikia wakati wote ya kwamba utaenda katika magoti, maana vita zetu tunaishindia kwa magoti. Bwana asifiwe. Hatushindi vita zetu ni kwa sababu ya mambo mengine. Tunashinda vita zetu tunapoenda katika magoti, tunapoambia Bwana ya kwamba sisi tumefika mwisho, tunamwambia Mungu sasa ni wewe tunayekuhitaji, ni wewe tunayekungoja, na tunapomuomba Bwana hakika na Sijui wewe kama huwa unajipigania, ati watu walikusema wewe unapanga barasa ya kwenda kuwauliza. Unaenda kwanza kujipigania. Kwanza sisi wamama tunajua kujipigania sana. Lakini mchana wa leo nimekuja kukwambia nini mpendwa? Usijipiganie. Wakati mwingine ni vizuri kuangalia vita hivi na unamwambia Bwana, hii nitashinda na hii haitanishinda. Bwana asifiwe. Na unamwambia Bwana, ni wewe peke yako ninayekutegemea. Ni wewe peke yako ninayekutegemea. Nishindanie Bwana. Mpendwa, nimekuja kukwambia nini? Usijipiganie mwenyewe, wacha Bwana akupiganie. Pea vita zako Mungu. Yeye ni mpiganaji hodari. Anapopigana yeye hutokea na ushindi. Mungu wetu hajawahi shindwa. Mungu wetu hana historia ya kushindwa. Kwa hivyo nimekuja kuambia nini mpendwa? Mchana wa leo wacheni tumtazamie Bwana, naye atatupigania. Yeye ni mpiganaji hodari. Arũa mbara ndahotagwo. Hĩndĩ ciothe aumĩraga na ũhotani. Bwana asifiwe. Wakati wowote Mungu wetu hutokea na ushindi. Wacheni Mungu wetu akaweze kutupigania. Jambo lingine ni ya kwamba usiogope. Tumesoma hapo Second Chronicles 20 na mstari wa 15 ya kwamba usiogope. Mpendwa, usiogope. Ni kweli adui huwa anakuja na anatuogopesha na anakuja na kuonyesha ya kwamba utakufa, anakuambia ya kwamba hutaishi, anakuonyesha ya kwamba hutaweza kuendelea. Hiyo ni kazi ya ibilisi, hiyo ni kazi ya shetani kukuja kutuonyesha ya kwamba hatutaweza, kutufanya mioyo yetu iogope. Ni kweli sisi ni wanadamu, wakati mwingine huwa tunaogopa, lakini mchana wa leo nimekuja na neno kukuambia ya kwamba usiogope mpendwa, usiogope adui, usiogope shida na matatizo. Ni kweli zinakuja, maana tuko katika ulimwengu huu, lakini wakati wote mpendwa, usiogope. Sikia kutangazia mashida zako na vita zako, sikia kuzitangazia ya kwamba sitaogopa, maana niko naye Mungu mkuu, Mungu atakayenishindania. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni ya kwamba usiangalie ukubwa wa adui. Hapo First Samuel 17 tumesoma 46 ya kwamba Daudi hakuweza kuona ukubwa wa Goliathi. Bwana asifiwe. Usione ukubwa wa adui yako. Usipoona ukubwa wa adui yako hakika utaweza kumshinda. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa mchana wa leo? Usione ukubwa wa adui yako. Ona ukubwa wa Mungu wetu. Tambua nguvu ambazo Mungu wetu ako naye. Mungu wetu amejawa na nguvu. Mungu wetu amejawa na ushindi. Mungu wetu ni muweza wa mambo yote. Hakuna jambo linaloweza kumshinda. Na kwa hivyo mchana wa leo nimekuja kukwambia nini mpendwa? Sikia ya kwamba utamtazamia Mungu. Sikia kwamba utamngoja Mungu. Na ili usiweze kuangalia ukubwa wa adui. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Daudi hakuogopa ukubwa wa Mfilisti. Hakuogopa ukubwa wa adui. Wanaume wengi walirudi nyuma, hata mfalme wa nchi alirudi nyuma, lakini Daudi hakuangalia ukubwa wa Mfilisti. Alimwambia, leo hii kichwa chako na nyama zako nitazipea ndege wa angani na utauawa katika mikono yangu. Bwana asifiwe. Mpendwa, mchana wa leo usione ukubwa wa adui zako. Tangazia maadui yako ya kwamba kuna Mungu anaweza. Watangazie maadui yako ya kwamba wewe hutashindwa na hutakufia mahali pale, maana kuna Mungu atakayekuja kukuokoa. Bwana asifiwe. Daudi hakuangalia ukubwa wa Mfilisti, hakuangalia ukubwa wa adui, na ndiposa Mungu akaweza kumsaidia. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni ya kwamba usitegemee nguvu zako. Tumesoma hapo First Samuel 17 na mstari wa 45. Mpendwa, usitegemee nguvu zako. Wakati mwingine huwa tunategemea hata pesa zetu. Bwana asifiwe. Unategemea pesa zako, unaona pesa yangu inaweza nisaidia, nguvu yangu inaweza kunisaidia. Lakini nimekuja kukwambia nini mpendwa? Usitegemee nguvu zako. Maana ukitegemea nguvu zako utashindwa. Bwana asifiwe. Ukitegemea mwili wako, mwili wako unaweza kudhoofika. Ukitegemea pesa zako zinaweza kuisha. Ukitegemea ukubwa wako unaweza kuisha. Lakini nimekuja kukwambia nini mpendwa? Usitegemee nguvu zako, usitegemee akili zako. Sijakwambia usitumie akili zako. Tumia akili zako, lakini usitegemee akili zako. Bwana asifiwe. Usitegemee akili zako, usitegemee nguvu zako, usitegemee mali zako, zinaweza kuisha. Sikia kwamba utamtegemea Bwana, maana Bwana wetu ni wewe ni milele. Amina. Bwana asifiwe. Wacheni tukamtegemee Bwana. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni ya kwamba mjue Mungu wako vizuri. Tumesoma hapo Second Kings 6 na mstari wa 16 ya kwamba Elisha aliweza kumjua Mungu wake vizuri, na wakati alipoambiwa ya kwamba kuna jeshi kubwa nje, yeye Muachie zote, maana yeye hupigana vita zote. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni ya kwamba mtumaini Bwana. Sijui wewe huwa unamtumainia nani, lakini mchana wa leo mtumainie Bwana mpendwa. Jambo lingine ni ya kwamba usisahau vita ambazo Mungu alikupigania mbeleni. Tumesoma hapo kitabu ya tujasoma hapo, lakini utaenda kusoma nyumbani First Samuel 17 na 33. Biblia inasema ya kwamba Daudi hakuweza kusahau vita ambazo Mungu alimpigania. Bwana asifiwe. Alimwambia Mfilisti, huyo Mungu wangu aliyeniokoa na dubu, huyo aliyefanya nikaua na simba, huyo Mungu aliyenipigania siku zile, hata sasa atanipigania. Bwana asifiwe. Mpendwa, usisahau ushindi wa kwanza, usisahau yale Mungu amewahi kupigania. Mpendwa, umewahi piganiwa. Mpendwa, umewahi saidiwa na Mungu. Usisahau msaada ambao Mungu alikupea. Usisahau ushindi ule wa kwanza. Usisahau yale Mungu alikushindania. Ulikuwa katika hali ngumu na Mungu akakutoa. Mungu aliweza kukuokoa, akakutoa katika ugonjwa, akasaidia watoto wako wakasimama vizuri. Usisahau mpendwa, vita ambazo ulipiganiwa, na wakati wowote hautasahau. Hakika kama hautasahau, utaweza kujua ya kwamba kama Mungu alipigana vita hizo, hata na hii anaweza kunipigania. Na utakapokumbuka ushindi huo, hakika hata kenye unapitia siku ya leo, hata na hicho Mungu atakupigania. Bwana asifiwe. Kama alikushindania siku ambazo ziliisha, kwa nini akuleta mpaka mahali hapa na akuache? Mpendwa, hata kuacha hawezi kukutoa huko mbali akufikishe leo, ati akuje akumalizie hapa, ati akuje akuangamize hapa. Kumbuka ushindi wa kwanza, na hata ukumbuke ya kwamba hata na leo ataweza kukushindania. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni ya kwamba usinyamaze, usinyamaze wakati ya maadui wameinuka, usinyamaze. Na nataka tusome mstari huu katika kitabu cha Isaia 62. Kitabu cha Isaia 62 mstari wa kwanza. Baba leo umepata tusomee 62 na mstari wa kwanza. Acha nisome. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwanga na wokovu wake kama taa iwakayo. Bwana asifiwe. Nimekuja kukwambia nini mpendwa mchana wa leo? Ya kwamba usinyamaze. Usinyamaze wakati adui anainuka. Sikia kwamba utapiga sauti. Sikia kwamba utamtazamia Bwana. Sikia kwamba utamuita Bwana. Mpendwa, usinyamaze. Wakati kazi yako inaangamia, mpendwa, usinyamaze. Wakati kazi yako inarudi chini, mpendwa, usinyamaze. Wakati watoto wetu wanapotelea kwa wapombe, wapendwa, tusinyamaze. Nimekuja kuambia kwamba tusinyamaze. Tusinyamaze mpaka tupate haki yetu, maana tumeahidiwa haki yetu. Bwana asifiwe. Kuishi vizuri ni haki yetu. Watoto wetu kuokolewa ni haki yetu.
Tushangilie Bwana vizuri katika jina la Yesu. Nataka usimame kwa miguu yako kwa sababu tuna Mungu ambaye anajua kupigana vita, na umwambie Bwana, ninakuaminia vita zangu, vita zinazoonekana na zisizoonekana. Bwana, ninakuaminia, unipiganie, unishindanie juu ya kila hali. Inua tu mikono, mwambie Bwana, nimejua wewe ni jemedari wa vita, wewe ni Jehova Nisi, bendera ya ushindi katika vita ya magonjwa, katika vita ya madeni, katika vita ya kazi ya mikono yangu. Bwana, ninakuaminia katika jina la